Babu yake akamshika mkono, akaanza kuzungumza maneno ambayo yeye alishindwa kuyaelewa. Haraka haraka alikuwa anazungumza kama mtu anayenena kwa lugha. Asema ndani ya dakika moja walijikuta wametokea sehemu nyingine ambako ni tofauti na pale walipokuwa mara ya kwanza. Asema pamoja na kwamba ilikuwa ni mida ya saa 8 usiku, lakini sehemu walipotokea ilikuwa ni kama asubuhi. Jua si jua, giza si giza. Asema hali ya hewa ilikuwa imetulia na mazingira yalikuwa yametulia sana. Zikapita kama dakika mbili tu, babu yake tena akazungumza maneno kadhaa. Wakatoka mama mmoja akawa anasogea walipo, na yeye alikuwa yupo uchi kama wao walivyo. Anasema akawakaribisha, wakaingia sehemu kulikuwa kama ni uzio. Kule waliwakuta watu wengine ambao walikuwa wanaendelea na maandalizi, kulikuwa kama kuna sherehe. Sehemu hiyo anasema ilikuwa sio kutisha ya kwamba utaogopa kwamba umeenda kwa mganga kama kulivyozoeleka. Anasema wote walikuwa wako busy sana, hakuna anayeshangaa, maana yake kile kilichokuwa kinaendelea kule ilikuwa ni kawaida yao na walikizoea. Anasema wakasogea na babu yake mpaka walipoingia kwenye kilinge cha yule mama. Babu yake alimwambia maneno mawili tu, nimemleta mjukuu wangu huyu, naomba umsaidie. Yule mama akamkaribisha. Yeye alipotaka kuongea wakamzuia asiongee. Walimzuia kwa njia ya kawaida tu kumnyamazisha asiendelee kuongea. Au babu alivyoongea yale maneno, yeye akaondoka sehemu ile, hakuongeza neno lolote. Akaenda kwa wengine ambako wanaendelea na shughuli. Asema ule ubize sehemu ile inaonekana kulikuwa kuna sherehe. Walikuwa wanajiandaa na vyakula na mambo mengi yalikuwa yanaendelea pale, kulikuwa na pilika pilika nyingi. Anasema aliona babu yake anavyojituma kazi, kwa macho ya kawaida ni kazi ambazo yeye haziwezi. Lakini sehemu ile alikuwa ni mtu ambaye yuko amechangamka na anafanya kazi ambazo ni ngumu. Anasema yule mama wakaanza mazungumzo. Kwa haraka tu tukatishe. Anasema yule mama alimwambia kwamba mke wake ndo anayemfanyia hivyo vitendo huyo jamaa, kwamba yeye hali yake inazidi kuwa mbaya. Baada ya kumuoa huyo mama ndo aliyesababisha, yani huyo mke wake jamaa ndo aliyesababisha yeye kuishi maisha anayoyaishi. Mengine waliongea vizuri tu. Alipoanza kuzungumzia swala la mke wake, aliongea ni kama mtu anayemchukia sana mke wake. Yule mama alianza kutoa lawama na shutuma nyingi akiwa anamlalamikia mke wake kwamba ndiye anayemharibia mambo mengi kwa sababu ya tabia walizonazo. Anasema alitaja karibia marafiki zake watatu wa mke wake na akamwelezea mambo ambayo yeye ilikuwa sio rahisi mtu kuyajua maisha yake. Kanavyo nyumbani kwao, akaenda navyo kwa huyo jamaa na kisha kuanza kumtumikisha. Mama alimuuliza yule mama kwamba mbona mke wake ni mtu anayemwomba sana Mungu. Anasema yule mama ambaye ndo mganga akamwambia kwamba usiadaike na mtu anaposema namuomba Mungu. Huyu mke wako wana kikundi cha watu watano. Akamtajia majina yao na jinsi walivyo na muda ambao huwa wanafanya kikundi cha maombi. Kweli jamaa anasema kakumbuka mke wake ndo muda ambao huwa wanafanya maombi. Siku zingine wakiwa wapo nyumbani wanapigiana simu, wanaanza kufanya maombi kila mtu akiwa nyumbani kwake. Anasema muda huo ndo huwa wanawanga. Anasema aliamini kwamba huwa wananena kwa lugha. Anasema yule mganga akatafsiri kwamba yale ni maneno ambayo huwezi kuyaelewa. Hawa watu huwa wanawasiliana na huwa wanasafiri. Anayebaki pale sio mke wako. Hata ukimwona akiwa anaomba, wana tabia mbaya. Anasema alikuwa analaumu na anatupa shutuma nzito sana kwa mke wake. Anasema jamaa akiwa yuko pale alimuogopa sana mke wake. Alimuomba yule mganga ampe msaada. Mganga akamwambia kwamba leo naona hujaamua vizuri. Nenda ukajionee mwenyewe. Utakavyotoka huku mkirudi kesho nyumbani utakuta haongei na wewe ni mkali. Anasema akamwambia tufanye haraka haraka kabla muda wao ambao huwa wanafanya mambo yao, kabla huo muda wao haujafika. Ukifika huwa wanatuharibia sana mambo yao. Kama yeye alishindwa kuelewa kwa nini mke wake huyu mganga anamlaumu sana mke wake. Alihisi kweli ni mchawi wa hali ya juu. Muda ulifika, waliitana wapo wengi. Anasema walileta nyama, walikuwa wanakula. Na yeye alipotaka kula chakula kile alikatazwa asile. Walimwambia mpaka amue kwa moyo wake wote ndo ataruhusiwa kushiriki vyakula vya sehemu hiyo. Jamaa anasema kweli, na babu yake wakati wa kuondoka walishikana mikono vile vile, babu yake akatamka maneno, wakarudi pale pale walipo. Anasema ilikuwa ni majira ya saa 9 usiku. Tembea tena kwa miguu mpaka walipoiacha pikipiki. Njiani babu yake na yeye alianza kulalamika, akimlalamikia mke wake, mke wa huyu jamaa. Na anamwambia ukiendelea kuona huyo mwanamke maisha yako yatazidi kuwa mabaya. Mwisho wa siku atakutoa kafara. Anasema babu yake alimzungumzia, alitoa shutuma nzito sana kwa mke wake. Jamaa anasema kweli alifikiria na akaona kabisa huyu mwanamke kweli. Anasema na yeye alianza kuunganisha doti. Mwisho wa siku kwenye moyo wake akajua kabisa mke wake ndiye mchawi, ana mambo yake anayoyafanya kwa siri. Walivyofika nyumbani kwa babu, alimwacha, walifika ilikuwa ni majira ya saa 11. Kama karudi nyumbani kwake kama alikuwa na uoga wa hali ya juu sana kufuatana na vitu alivyoambiwa mganga. Alifika kweli nyumbani alikuta mke wake ni mkali. Anamuuliza umetoka usiku mpaka sasa hivi unarudi, na ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Anasema kwa siku ile mke wake alikuwa anatoa shutuma tu kwamba itakuwa mume wake kuna sehemu amechepuka.
Anasema na alimwambia kabisa kuwa sasa hivi umebadilika. Anasema yeye yote hayo wakati anaongea alikuwa anakumbuka yale maneno kwamba hiki kimetokea ni kwa sababu ameenda sehemu ile ameshamgusa, itakuwa huyu mwanamke anajua. Jamaa anasema aliondoka nyumbani pale akaenda sehemu nyingine. Alijaribu amwambie yule mke wake kwamba waachane, lakini alishindwa kutamka yale maneno. Alikuwa anamuonea huruma. Anasema lakini alipokuwa anaongea na yule mwanamke alikuwa anaona upendo, alikuwa anaona hali fulani ya yule mwanamke kuwa na uchungu naye. Ila kwa sababu ameambiwa na yule mganga kwamba mke wake atakuwa na tabia hizo, yeye alikuwa anarudi kwenye jambo lile lile kwamba huyu ndo aliyesababisha maisha yake yawe magumu. Asubuhi pale nyumbani akashindwa kulala, akaenda sehemu nyingine akapumzika, akarudi kijiweni kuendelea na bodaboda. Siku ile alishinda anawaza kile kilichotokea jana usiku. Zilipita kama siku nne, babu yake akamuuliza bado hujafanya maamuzi? Yeye anasema babu yake alivyomwambia akaamsha tena ile roho ya kuanza kumkataa mke wake. Akarudi na babu yake wakajadiliana. Anasema wakapanga tena inabidi warudi muda ule ule. Babu yake alimwambia kwamba kama ni kurudi sasa hivi unaweza kurudi peke yako. Ilivyofika alianza safari mida ya saa 6, saa 7 alifika sehemu ambapo anafika, akavua nguo kama kawaida, alijikuta ameenda amefika kwenye ile sehemu, akapokelewa kama kawaida kama mtu ambaye walikuwa wanamsubiria. Anasema siku ile hakuona ishara yoyote ile tena kama kuna watu.